Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hizi ni update za kimichezo ambazo zinajiri kutoka katika pande tofauti tofauti za ukanda wa kimichezo, na hii ni Uhondo TV. Imefichuka kuwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameenda Ulaya akiwa na hesabu za kukamilisha usajili wa kushtua iwapo atafanikiwa kumnasa striker anacheza soka barani humo. Yanga imebakiza mastaa wawili tu wa kuongeza kikosini, akiwamo winga wa maana wa kulia, huku hesabu zao zikiwa kwa Agi Basiala wa Union Maniema ya DRC Congo ambaye tayari ameshatumiwa mkataba wa miaka miwili klabu hiyo ambayo alikuwa akiichezea Max Mpia Nzengeli. Hesabu za Yanga zilizosalia ni kufanya usajili wa mshambuliaji wa kati mwenye ubora, na hapo ndipo itakapofahamika kwamba Hersi atashuka na mtu. Hersi alikuwa Ufaransa kwa ziara ya mwaliko na mabosi wa klabu kubwa ya Paris Saint-Germain PSG, lakini ndani yake kuna hesabu za usajili. Inaelezwa Hersi atakutana na viongozi wa klabu moja ya Asia waliopo Ufaransa kuangalia uwezekano wa kumnasa mshambuliaji mmoja. Yanga inataka kuwa na mshambuliaji ambaye atawasaidia sasa kwenye msimu huu kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Amesema tunahitaji mshambuliaji wa kati na kuhakikishia Hersi hatarudi patupu. Atashuka na mshambuliaji wa maana wa kuipa ubora timu, alisema mmoja kati ya mabosi wa juu wa klabu ya Yanga. Hapo jana pia baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya APR kwenye robo fainali ya Kombe la Mapinduzi katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, baada ya Yanga kukung'utwa bao 3-1 dhidi ya vigogo hao wa Rwanda, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe alisema kuwa usajili bado hawajamaliza, dirisha la usajili likiwa limebakiza siku 7. Wamesema wanahitaji kushusha vyuma ambavyo vitashuka ndani ya kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili ambalo bado liko wazi mpaka Januari 15. Wacha tusubiri kuona namna gani ambavyo usajili hizo zitafanyika na jinsi ambavyo zitakuwa zinaendelea. Na mpaka sasa kumbuka, Yanga wamekamilisha usajili wa wachezaji wawili ambao ni Shehan Ibrahim, usajili wa ndani akitokea JKU ya Zanzibar, na usajili wa kimataifa ni Augustine Okrah kutokea Bencham United ya nchini Ghana. Mini top score rate futa jezi yangu nambari 7 mgongoni Ibn Richazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata update na taarifa za kimichezo na nyinginezo nyingi kabisa ambazo zinajiri kutokea pande tofauti tofauti na maeneo mengine kwa uzuri kabisa.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.